Habari za asubuhi, habari za siku ya Jumatatu, siku nyingine ya kazi. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kweli kwa ulinzi wake, kwa jinsi ambavyo ametulinda weekend yote hadi siku ya leo. Katika siku ya leo ya Jumatatu basi tunamuomba Mungu wa mbinguni atupatie neno ambalo tutatembea nalo katika wiki nzima ya kazi. Aibariki kazi yetu. Neno la leo linatoka katika kitabu cha Isaya, Isaya 43 na fungu la 21 pamoja na 22 ambalo linasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili watangaze sifa zangu. 22, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Basi tuombe. Baba mwema wa mbinguni, asante tena kwa asubuhi ya leo, siku ya Jumatano. Tunakuja mbele zako Baba na mioyo ya shukrani sana kwa ulinzi wako. Tunaomba utusamehe dhambi zetu. Tulinde Baba na ukatufundishe asubuhi ya leo, lakini pia ukasikilize maombi yetu. Tunakushukuru Baba katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Biblia inatuambia kuwa Paulo na Sila waliomba usiku wa manane na waliimba nyimbo za sifa. Fungu letu hapa linasema watu hawa niliowaumba, niliojiumbia au niliowaumba kwa ajili yangu, watatangaza sifa zangu, lakini hujaniita e Yakobo. Hapa tunamuona Paulo na Sila usiku wakiwa wametupwa katika magereza. Waliamka, hawakulala, wakakesha usiku wa manane. Paulo na Sila wakawa wanaimba nyimbo za sifa, wakawa wanamtukuza Mungu, wafungwa wenzao wakawa wanasikiliza. Ghafla wakiwa wanamtukuza Mungu, wakiwa wanaimba nyimbo za sifa, ghafla gereza kukatokea tetemeko, tetemeko kubwa. Lile tetemeko likavunja milango, likafungua mageti yote makali makali. Unajua kwa wale ambao wameshafika magereza, mageti yanakuwa ni makubwa mazito. Mageti yale yakafunguliwa, tetemeko kubwa, minyororo ambayo walikuwa wamefungwa mikononi na miguuni akina Paulo na Sila wasiweze kutoroka, minyororo ikafunguka kutokana na lile tetemeko kubwa. Mungu wa mbinguni, baada ya kuwa amesifiwa, ameimbiwa nyimbo za sifa, baada ya maombi yale ambayo Paulo na Sila walikuwa wanayaleta mbele za Mungu pasipokuwa na aibu, mbele ya wafungwa wengine, maandiko yanasema wafungwa walikuwa wanatazama wakiwasikiliza. Paulo na Sila walizitangaza sifa za Bwana Mungu wao mbele ya wafungwa wenzao. Ndugu yangu, mtoto wa Mungu, uzitangaze sifa za Mungu mbele ya watu wengine. Watangaza sifa za Mungu. Mungu akaja, Mungu akashuka, akatelemka na akalifungua lile gereza, akafungua milango, minyororo ikafunguka iliyokuwa imewafunga. Wakamwalika Mungu aje katika yale mateso yao waliokuwa nayo pale gerezani, naye Mungu hakusita, akaja, jambo kubwa likatokea. Basi Mungu wa mbinguni anaweza akafanya hivyo kwako pia vile vile. Unapomsifu Mungu, unapomuomba, unapokesha na kumuomba Mungu usiku wa manane, na hata majirani zako wakasikie, wakazisikie sifa za Mungu, wakasikie maombi ambayo unayapeleka mbele za Mungu. Je, wewe mtoto wa Mungu, ukifanya hivyo, hata yale yaliyotokea Paulo na Sila yatakuwa ni madogo kwako, kwa sababu Mungu ndio yule yule, Mungu ndio yule yule ambaye aliitenda kile kitendo wakati Paulo na Sila wakiomba na kuimba, na yeye Mungu huyu huyu ndiye ambaye atakutendea wewe mtoto wa Mungu. Je, ni gereza gani ambalo na wewe umefungiwa katika siku hii ya leo, katika mwaka huu, mwaka wote uliopita umefungiwa katika gereza gani mtoto wa Mungu? Yawezekana likawa ni gereza la kiuchumi, inawezekana ikawa ni gereza la nyumbani kwako, mahusiano katika familia yako, inawezekana ikawa gereza kule ofisini, inawezekana huenda ikawa Huenda ukawa una biashara ambayo haifanyi vizuri, umekopa mkopo na biashara imekufa, haifanyi vizuri, umefungiwa katika gereza, usiku kucha unakuwa unalia machozi, huna raha. Oh, mtoto wa Mungu, kumbuka Paulo na Sila waliomba usiku ule, wakaimba nyimbo za sifa, wakamsifu Mungu. Gereza likafunguka. Mungu yuko tayari kuifungua gereza yako ambayo umefungiwa huko ndani. Ninafahamu unaweza kuwa kwenye gereza mbalimbali. Mungu wa mbinguni yuko tayari kufanya kama alivyofanya kwa Paulo na Sila. Paulo na Sila walimtukuza Mungu, waliomba na kuimba nyimbo za sifa usiku wa manane, vifungo vyao vikafunguka. Bwana anasema amekuambia, amekuumba wewe ili uweze kumtukuza, ili uzitangaze sifa zake. Ndivyo ambavyo somo limetuambia, neno limetuambia katika kitabu cha Isaya 43 fungu la 21 mpaka 22 kwamba amekuumba ili uzitangaze sifa zake. Na tunaona pia kwamba midnight hawa Paulo na Sila, midnight, usiku wa manane, wameamka na kumwomba Mungu wakiimba nyimbo za sifa. Jirani zako wana ushuhuda gani? Kwa midnight unaamka na kumuita Mungu, unaamka na kumuomba Mungu. Basi omba hadi jirani zako waweze kusikia. Wasisikie nyimbo za sifa. Wamesikia ukiomba, wasikie ukiomba. Je, umefungiwa katika gereza lipi, mtoto wa Mungu? Gereza ipi? Habari njema ni kwamba gereza yoyote ambayo umefungiwa, Bwana yuwaweza kuifungua. Bwana anafungua magereza ya watoto wake wanaoonewa, wanaofungiwa huko ndani na wanakuwa nobody. Mungu wa mbinguni anaifanya hiyo kazi, lakini hawezi kufanya hiyo kazi bila kibali chako. Mungu wa mbinguni anasema, bado hujaniita. Mwite Bwana, mpe sifa mbele za mataifa, mbele ya mataifa. Usiogope mtoto wa Mungu, usiogope, usione aibu. Mwite Bwana na mataifa washuhudie, ili Bwana anapokwenda kubomoa gereza yako, mataifa yaweze kumsifu Mungu. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba ni Bwana ndio ameingilia kati. Msifu Mungu, mtukuze mtoto wa Mungu, ili kwamba Bwana aweze kujipatia sifa na gereza lako liweze kufunguliwa. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana katika siku ya leo ya Jumatatu, unapokwenda katika shughuli zako mbalimbali kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa hapo, Mungu aendelee kukubariki, gereza yako iweze kufunguliwa kwa namna ya ajabu, na wewe umtukuze Mungu wa mbinguni, na hata wale ambao walitengeneza hiyo gereza kwa ajili yako waweze kumtukuza Mungu wa mbinguni, kwa sababu waone maajabu ambayo Mungu anakwenda kukufanyia katika wiki hii. Bwana akubariki sana na kukaribisha katika ombi. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante Baba. Watoto wako wamekuja Baba wakileta shida zao mbalimbali katika siku ya leo ya Jumatatu, siku nyingine ya kazi, wanapoanza kazi. Mungu wa mbinguni, bariki kazi zao, bariki biashara zao, wale wanaosoma katika masomo yao Baba ukawabariki. Maofisini huko, Mungu wa mbinguni, bariki watoto wako wanapokulilia Baba, wenye shida mbalimbali, sikiliza shida zao. Mungu wa mbinguni, watoto wako wamefungiwa katika gereza mbalimbali, wengine gereza la kiuchumi, wengine ni biashara, wengine huko makazini Baba, wengine wanahitaji watoto, wamefungiwa Baba katika hayo magereza Baba, wengine ni katika mahusiano katika nyumba zao, wengine Baba katika afya zao Baba, nakusihi kwa sababu wewe uliingilia kati Paulo na Sila, Mungu wetu, walivyokuomba usiku ule, wakaimba nyimbo za sifa, wakaleta maombi kwako, na wewe ukatelemka Baba, ukaleta tetemeko likavunja vunja milango yote na hata minyororo iliyokuwa imewafunga. Naomba Baba, ombi la pekee, shida iwayo yote ambayo mtoto wako Baba amefungiwa ndani huko katika magereza yake, katika siku ya leo ya Jumatatu, katika saa hii ninakusihi ukaivunje, kavunje hiyo gereza Baba na kumweka huru, naye akakutukuze wewe, na wale waliomweka katika hayo magereza wakakutukuze wewe. Asante Mungu wa mbinguni, tunashukuru katika jina lako Yesu Kristo, amen. Asante. Bwana akubariki na utembee na Bwana Katika hii wiki yote, ukamtukuze kwa mambo makubwa ambayo anakwenda kukutendea. Mungu akubariki sana. Uwe na wiki njema. Amen.